Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika wholesale hapa, walillahi alhamdu. Tumekuja kununua chakula mnachokiona, na chakula kama hichi chatoka kwa ndugu zetu Rashid Al-Jabri Group. Mwenyezi Mungu abarikie, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Kiuhakika ni chakula ambapo kwamba kitakwenda kwa orphanages 4, na hapa nimesimama na viongozi wawili, mmoja kutoka sehemu ya Likoni na mwingine kutoka sehemu ya Kinango, kwa lengo la kuja kuwachukulia wanafunzi wao ambao kwamba ni mayatima na maskini. Mwenyezi Mungu abariki sana ndugu zetu hawa, na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu pale walipopunguza iwe sababu ya kupata maradufu ili waweze kufanya mingi ya kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Nikianza na upande wangu wa kulia nikimkaribisha Sheikh Omar atupe kalimati shukri kwa niaba ya wanafunzi wake na walimu walioko madrasa yake kiujumla iliyoko Kinango. Madrasa yako yaitwaje na iko wapi inshallah? Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Madrasa yangu inaitwa Markaz Fatima, iko maeneo ya Kinango Banga, na ningependa kutoa kalimatu shukr kwa kila aliyechangia kwa jambo kama hili. Allah amzidishie kila la khairi, amjaze kila la khairi, amfungulie milango yake, amtilie baraka katika kila jambo lake inshallah. Shukran, barakallahu fikum.
Naam, na upande wa kushoto ni Sheikh wetu Sheikh Shinyalo. Kwa upande wa Likoni, tuombe madrasa yake yaitwa nini na tupe kalimatu shukri kwa niaba ya walimu wake na wanafunzi kiujumla. Naam.
Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kiwa mudiri wa Markaz Mahasin al-Akhlaqi Koshka Adabu, natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu waliotusaidia msaada kama huu kwa ajili ya watoto maskini na mayatima. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na ajalie sadaka zao iwe ni sadaka zitakakuwafaa hapa duniani na kesho akhira. Mungu awabarikie, Mungu awafungulie inshallah. Shukran.
Afwan, barakallahu fikum. Viongozi hawa watachukua kwa niaba ya wanafunzi wao kama tulivyosema. Sasa hivi twaelekea kwenye orphanage mbili ambao kwamba na wao wataweza kupata. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, Afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukikhatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurwa, shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurwa, ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima.